Kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki amefichua kuwa serikali itatoa ekari 4,000 za ranchi ya Chakama ambapo vifo vya Shakahola vilitokea ili kutenga mahali pa makaburi kwa ajili ya kuzika miili ambayo haikutambuliwa na familia zao. Kulingana na Kindiki, mahali hapo pia utatumika kama ukumbusho wa ukatili uliofanywa eneo la Shakahola ambapo miili zaidi ya 400 ziligunduliwa.
Ni afueni kwa familia ya wale waliofariki dunia katika msitu wa Shakahola ambapo itikadi kali za kidini zilisababisha vifo hivyo, wengi wao wakihadaiwa kuwa mbinu hizo zitawawezesha kumwona Bwana Yesu. Familia ambazo zimekuwa zikisubiri miili ya wapendwa wao, miili ambayo imekuwa katika chumba cha kuhifadhi maiti kwa mwaka mmoja sasa.
In March last year, one of the worst tragedies to ever occur on the soil of our country occurred in this county. Just north of Malindi, at a place called Shakahola, we lost so many people.
Waziri Kithure Kindiki akizungumza katika kaunti ya Kilifi vilevile alibaini kuwa serikali ya kitaifa itagharamia hesabu zote za usafiri kwa familia ambazo hazina uwezo wa kusafirisha miili hadi nyumbani kwao baada ya kuachiliwa kutoka katika chumba cha kuhifadhi maiti cha kaunti ndogo ya Malindi.
All those bodies who have been identified by their loved ones, either through DNA or physical identification or fingerprint identification, which are enough from where we sit, they will have their loved ones to bury and give them a send-off that is going to give them closure.
Haya yanajiri kufuatia kilio kutoka kwa familia zilizoathiriwa ambazo zilikabiliwa na changamoto za usafirishaji wa miili kwa ajili ya mazishi.
Iwapo tutapewa huo mwili, vile tutausafirisha mpaka Western itakuwa ni vigumu kidogo.
Mimi nimetoka Meru na kupeleka mwili mmoja kutoka hapa mpaka Meru ni kama 150,000. Na mimi ni mtu mwanzo sina kazi, kazi yangu ni ya uchuuzi ya kuuza kahawa na baiskeli ndio huwa nauza. Hata nikapewa hiyo mili yote nikapewa ndio hii, sina uwezo wa kuzika.
Kindiki pia alisema kuwa vizuizi vya kisheria vitakapoondolewa katika eneo hilo, tume ya uchunguzi ambayo tayari imeundwa na Rais William Ruto itaanzisha mchakato wa kuwawajibisha viongozi wa umma kwa vitendo ambavyo vinaweza kuwa vilichangia kutokea kwa ukatili Shakahola.
A Judicial Commission of Inquiry will recommend prosecution and other measures, including dismissal, lustration, condemnation, vilification, any form of punishment that can shame those of us who had an opportunity to mitigate that occurrence and they did not.
Mshukiwa mkuu Paul Mackenzie pamoja na wafuasi wake bado wanazuiliwa na polisi tangu Aprili mwaka jana, huku uchunguzi na kesi zikiendelea. Ann Odida, TV4.